Kwanza nianze na shout out to Arusha. Oh yeah. Coach Nyaki. Vipi ndugu? Unaendeleaje? All right. So there was a comment katika my last video kutokea kwa Coach Nyaki. All right. Nyaki 2000. And I want to respond to it properly. Nikasema ngoja nije hapa. Because he raised some real points. Oh yeah. He said, ni vigumu kuweka sawa watu ambao hawategemei basketball kama ajira. Mazoezi yanagongana na muda wao wa kazi. Hii sio nguvu ya coach au club peke yake. Inatakiwa serikali iwekeze katika facilities na mifumo kwa ya shule. Basketball ina miaka zaidi ya miaka 60, lakini bado investment inaenda kwa content creators. Investment inaenda kwa content creators. Hiyo kwa point nyingine. Na ukweli ni huu, hizi ni points za maana, za maana sana, lakini sasa hapo ndipo tunatakiwa kujiuliza sisi swali gumu kidogo. Kwa sababu tukisema players wana kazi, mfumo haujawa sawa, serikali bado haijawekeza vya kutosha, then nani anawajibika kubadilisha hii hali? Na kuhusu hii point ya kusema investment inaenda kwa content creators, hebu tuweke facts mezani kidogo. Serikali imeshaanza kuwekeza karibu ya bilioni 2 T shillings kwa content creators. Zaidi ya milioni 600 tayari zimeshatolewa. Na kuna mipango ya kufika hadi bilioni 50 kwa creative sector. Yeah. Sasa swali sio kwa nini wao. Swali ni public inaangalia nini? Kwa sababu mwisho wa siku serikali inaangalia impact, brands inaangalia attention, na attention inaenda sehemu ambayo watu wanaangalia. So hapa ndipo tunapaswa kujiuliza kama basketball community, tunajionyesha kiasi gani? Tunauza story ya game yetu kiasi gani? Tunafanya watu wajali basketball kiasi gani? Haya ni maswali lazima tujiulize. Kwa sababu ukweli ni huu, hakuna atakayekuja kuwekeza kitu ambacho hakionekani. I mean, inawezekana, but rarely inatokea. So hii sio vita kati ya the basketball community na content creators. No, I don't think so. Wao wamejenga audience, wamekuwa consistent, wanaonekana. Sasa sisi mziki haruhusiwi uwanjani. Vua kofia. Utani. I gotta throw that in there. Na hapo ndipo narudi kwenye point yangu. System ni muhimu. Facilities ni muhimu. Lakini pia tunahitaji players wanaojitreat kama professionals kabla ya kulipwa. Tunahitaji coaches wanaosimama kwenye standards hata kama hawatapendwa. Tunahitaji clubs zinazojenga identity. Sio tusubiri msaada tu. Kwa sababu kama hatuanzi hapo, hata hiyo investment ikija haitadumu kabisa. So mwisho wa siku, system inajengwa chini, lakini culture inajengwa na sisi tuliopo sasa hivi. Na nitamaliza na hili, hatupaswi kulalamika pesa inaenda wapi. Tujenge kitu kinachofanya pesa ije kwetu. So swali kwako, and this is everybody out there, sio kwa Nyaki tu. Tunasubiri future itujenge au tunaanza kujenga future kuanzia leo?